Okay. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tuko hapa kwa ajili ya kupata testimony tofauti ambazo tumezipata katika program ya Forsage. Na program ya Forsage, watu wengi sana sasa hivi dunia nzima wanaiongelea Forsage. Kuna wengine wanaifahamu, kuna wengine hawaifahamu, kuna wengine wanasikia na kuna wengine ambao wataendelea kusikia. Na katika siku 100 ambazo tumepanga, maana yake tutakuwa tuna members wengi sana. Lakini ilianza tarehe 1, leo ni tarehe 18, ina maana ni karibia siku 18 zinakaribia wiki 3, lakini wiki 2 zilishakatika. Sasa hivi tuko wiki ya 3. Sasa tunataka tuangalie matokeo ambayo yamepatikana katika wiki 2. Ninaamini kwamba tulikubaliana tunatumia wiki 2 kwa ajili ya maandalizi. Wiki 2 kwa ajili ya maandalizi. Na katika hizi wiki 2 baada ya ku-pre-launch ile Jumamosi iliyopita, ina maana kesho ni wiki ya kwanza. Baada ya hapa tutaenda wiki ya pili. Baada ya wiki ya pili tutaanza project ya siku 100. Yaani tumetenga siku 100 ili tuweze tukapata mafanikio ambayo yapo. Tuliwaonyesha dola 139,000. Hizo ni karibia milioni 300 za Kitanzania. Kuna watu watapata zaidi, kuna watu watapata hicho kiasi, kuna watu watapata pungufu ya hapo. Kwa hiyo kila mmoja atapata kulingana na lile jasho analoweka au kulingana na kazi anayoweka. Nazidi kusisitiza kwamba project ya Forsage inahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano. Inahitajika kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu tunafanya kazi kwa siku 100, lakini hayo matokeo yatatusaidia sisi kuweza kupata matokeo makubwa ambayo ingetuchukua miaka mingi kuweza kuyapata. Sasa Forsage ni program ambayo tayari imeshathibitika, na pia Forsage ni uko na timu ambayo tayari ilishafanya kitu kama hicho na ikakikamilisha. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, sio kwamba tunaenda kujaribu, ni kitu ambacho kipo real. Sasa katika hizi siku za maandalizi, hizi wiki 2 za maandalizi, kuna kazi kubwa sana inapaswa kufanyika. Huwezi ukaenda ukafanya project yoyote bila kuwa na vitendea kazi, bila kuwa na resources. Ndio maana katika huu muda mmeona tunafanya trainings nyingi sana, tuna rekodi video nyingi sana ambazo zinatoa maelekezo ya kina kuhusu project yetu ya Forsage tunayoipata. Kwa hiyo hizo video, hizo tools ziangalie ili uelewe kile ambacho unaenda ukafanya, kwa sababu ile ni programu yako. Forsage ni programu yako, ni duka lako, ni shamba lako. Forsage ni mradi wako ambao wewe ndio bosi, wewe ndio CEO, wewe ndio mwajiri, wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo ina maana George, no, Ellen, mnanisikia?
Ndiyo, nakusikia.
Yes.
Asante. Okay. Kwa hiyo sasa naomba kila mtu atambue kwamba wewe ndio mmiliki. Yaani wewe ndio mradi wako. Huo mradi utakulipa wewe. Huo mradi hautegemeani na mtu mwingine yoyote isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu atapata kulingana na kazi anayoweka katika huo mradi.
Huu mradi sio kampuni kwamba wale walioko juu watakuwa wanapata binary kwa watu walioko chini. Hapa hakuna binary. Hapa ni kila mtu ana system yake, anaifanyia kazi system yake na anapata matokeo ya kwake binafsi. Kwa hiyo sasa ulivyokuwa unajiunga, maana yake tayari umeshapata chanzo chako cha kuweza kukusaidia. Na hiki kitu ni teamwork. Inabidi tusaidiane sote, inabidi tupendane sote, tuwe na ule moyo, ile roho ya kimungu ndani mwetu kutaka kumbeba kila mmoja wetu ambaye yupo tayari kubebwa, ambaye yuko tayari kwenda na sisi. Hatuwezi tukasafiri wenyewe, lazima tusafiri wote kwa pamoja. Sasa katika wiki mbili zilizopita tangia tumejiunga na Forsage, kuna mambo makubwa sana ambayo yametokea. Katika wiki ya kwanza ya pre-launch, wiki ya kwanza ya pre-launch, mambo mengi sana yametokea. Na tuliwaambia kwamba Project 100 Days kuna promotions nyingi, lakini sio promotions ambalo ni jambo kubwa. Jambo kubwa ni wewe kupata kile kipato ambacho kipo ikiwa utafanya ile kazi yako wewe kwa akili, utafanya ile kazi yako kwa ushirikiano, na utafanya ile kazi yako kwa timu. Sasa hicho kitu ukikifanya, maana yake ni lazima matokeo yapatikane. Kwa hiyo katika hizi wiki mbili za maandalizi, hakikisha kwamba unajifunza, unajua Forsage ni nini. Na Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, Forsage sio uwekezaji. Hicho kitu kitambue. Tambua kwamba ni Forsage ni application ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain technology. Ipo ndani ya blockchain technology tatu. Ipo ndani ya Tron, ndani ya Ethereum, ndani ya Binance. Sisi tunafanya Forsage ndani ya Binance. Sasa baada ya kutambua hilo, tambua kwamba Forsage haina mmiliki. Mmiliki ni wewe. Elewa. Na elewa kwamba katika Forsage unalipwa 100%. Kama lipo likiingia kwako, linaingia lote. Sio kwamba kuna kitu unaenda kugawana nacho. Kwa hiyo sasa inabidi tuhakikishe yanaingia malipo mengi, na hayo malipo yote yanaenda kwenye wallet zetu. Haya malipo usiyachezee, haya malipo yatunze. Haya malipo yatakusaidia wewe kufungua, yani kwa mfano kama una nyumba moja, kuongeza nyumba ya pili, kuongeza nyumba ya tatu, maana yake kuweza kuupgrade. Na hela yote ni kwamba tutaipata. Tunaipata kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 100 tutakuwa tumeshakamilisha. Sasa baada ya kusema haya, naomba tu niingie kwenye mtandao. Nikishaingia kwenye mtandao, niwape sasa niwape vitu ambavyo tumeweza kufanya katika katika wiki mbili na katika wiki ya kwanza ya Project 100 Days of Transformation. Nataka tu kuthibitisha kitu kimoja, ni kwamba project tunayoifanya ipo ndani ya blockchain ya Ethereum, I mean ya Binance. Nimeifungua hii hapa, ndio contract yetu hii hapa ndani ya Binance. Ukiangalia balance yake yenyewe haitunzi hela ya mtu. Ukiangalia hapa balance iliyoko pale ni 0. Hii hela ni lazima iwepo kwa ajili ya zile tokens. Lakini ukiangalia ile contract, kazi zinazofanyika huku kila sekunde, ndani ya sekunde kuna transactions zinazoingia dakika moja, dakika mbili. Unaona yani watu hawalali, maana yake Forsage inaingiza hela, inatoa, inaingiza, inatoa, inaingiza, inatoa. Kwa watu wanaendelea kupokea hizo fedha.
Sasa ukiangalia kabisa, umeona hela zinatoka kwa watu zinaingia katika Forsage. Unaona zinaingia katika Forsage. Na baada ya kuingia katika Forsage, ukienda hapa sasa, hapa utakuja kuona kuna ambazo zinaingia, kuna ambazo zinatoka. Zikitoka zinaenda kwenye wallet za watu, zinaenda kwenye wallet za watu. Kwa hizi transaction zote zinazofanyika zenyewe zinakuwa malipo yake yanaenda kwa watu. Sasa ukitaka kujua katika Forsage, tutaangalia kwamba katika Ethereum, hii Binance hii hapa, angalieni katika hizi siku 15 hizi wiki mbili na nusu wameingia watu 62,141. Sio spidi ndogo. Leo tu wameingia watu 1,547. Maana yake na wewe ni mmoja wa hawa watu. Tuseme labda una account namba 1000, una account namba 40,000, una account namba 30,000, una account namba 20,000. Kila mtu, kuna waliokuja ile siku ya kwanza, kuna waliokuja siku ya pili, kuna waliokuja siku ya tano, kuna walioingia jana, kuna wengine walioingia juzi katika hii program. Sasa ukiangalia hela ambayo imepatikana ndani ya huu muda mfupi katika program ya Binance, hela iliyopatikana ni dola 6,621,910. Swali la kujiuliza katika hizi dola, wewe umepokea kiasi gani? Yaani katika hizi dola wewe umepokea kiasi gani? Kila mtu hapa ana share yake. Kila mtu ana share ya kile alichokipata. Na kila mtu anavuna. Ukishakuwa na ile program unavuna. Sasa leo tutaenda kuwaonyesha hayo matokeo ambayo yamepatikana, na baada ya kuonyesha yale matokeo, watu wengi watashare experience kuweza kuonyesha ni imekuwaje akapata matokeo kama hayo, imekuwaje akapata matokeo kama hayo. Sisi timu yetu tunafanya kazi kama timu. Timu yetu ina mambo makubwa sana. Niliwaambia sisi ni grupu la professionals. Yaani sisi tumeunganika kwa pamoja, tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, na tuna experience kubwa katika masuala ya blockchain. Tumefanya research, tumefanya project nyingi katika blockchain technology. Tukaunganika, tukasema tuunganishe nguvu ili tufanye project ya Binance, kwa sababu project ya Binance ni kubwa kuliko. Sasa tulivyounganika ndo tukaanza tukafanya maandalizi. Kwa wale wanakumbuka kina Deusi, wakina Innocent, tulianza maandalizi kuandaa watu kabla ya siku ya kufungua ile kulaunch ile project. Lakini baada ya hapo ni kwamba tayari sasa hivi tumeanza maandalizi kwa ajili ya siku 100. Sasa hivi leo ni wiki ya kwanza. Ikifika Jumamosi, sio ya kesho, ya wiki ijayo, ndio tunaenda kupiga kipenga, kupuliza kipenga cha Project 100 Days. Tutafanya kazi kwa siku 100. Baada ya siku 100 tutakuja kufunga project yetu Dubai. Tutamaliza, tutaamua sasa, sisi tutaamua tufanye kitu kingine au tuendelee au tufanyeje. Lakini maana yake ni kwamba tutakimbizana, tutafanya mikutano kila siku. Walioko Mbeya, walioko Mwanza, jiandaeni, vitu vinaandaliwa. Huu ni muda wa kuandaa vitendea kazi. Nimefurahishwa sana na Mr. Alois, amesema video zote anazidownload, akiwa na muda anazipitia, anapitia, anajifunza kitu kimoja kimoja mpaka atakuwa vizuri. Akishakuwa vizuri na yeye atafanya. George yupo anafanya kazi kubwa sana, anazunguka na wasaidia watu. Innocent na viongozi wengine wote wanafanya kazi nzuri. Sasa hii ndo akaunti ya kwanza kabisa katika timu yetu. Mimi sitaki kuongelea timu nyingine, wala sasa hivi sisi hatutaki kuonyesha akaunti za watu wengine. Sisi tunatengeneza wenyewe testimony yetu. Hii ni akaunti ya kwanza, ina watu wawili, lakini huyu mtu mmoja yenyewe ilikuwa ni katika majaribio, lakini kiukweli ina mtu mmoja. Imetengeneza dola 895. Hii account dola 895 imefika level ya 7 x4, ina maana kufika level ya 12 imebakiza level 5, 1 2 3 4 5, yani katika siku chache itaenda level ya 8 na ya 9, inapumzika hapo, hela kazi inapigwa, inaenda level ya 10, 11, 12. Tutasubiria mpaka siku ziishe zile siku, lakini hizo lazima tuzifute. Level 12 x3 na level 12 x4. Iko level ya 5 x3 itaenda 6 7 mpaka tutafika. Kwa hiyo hiyo ni account ya kwanza. Sasa ukiangalia katika hii account utaona kitu kimoja kwamba so far tumeshasajili watu 67. Sisi hapa katika timu yetu kuna partners 67 katika structure, katika sehemu tofauti tofauti ambao tunafahamiana. Maana yake katika wale watu 62,000 ambao wameingia, watu 67 ni wa kwetu. Sasa jiulize, katika watu 67 wewe umeleta memba wangapi au memba wangapi wapo chini yako? Je, tunavyoenda kuanza project 100 days, utakuwa umeshajiandaa? Utakuwa na watu ambao unafanya nao kazi? Utakuwa na watu ambao unawa encourage, twendeni, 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 leo siku ya kwanza, leo siku ya pili, tuongeze, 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 tusogee level, tusogee level. Je, hao watu unao? Umeona? Sasa huu ndio muda wa kuandaa. Leta hao watu tuwafundishe, leta hao watu tusaidiane kuandaa, wajifunze. Uwe na timu ambayo utaingia katika project 100 days, alafu ukiwa nao, ukiwa hauna hayo mafanikio utaona wengine wanapata alafu wewe upati. Ndio maana tumeamua kwamba tutoe muda wa maandalizi, kila mtu asajili watu 6. Kwa hiyo jiulize, leo wiki ya kwanza imeisha, una watu wangapi? Umeona? Una watu wangapi? Sasa ukiangalia huyu chini yake, mtu wa chini yake ambaye of course ni mmoja, huyu hapa amepata dola 1,270. Hayo ni matokeo katika timu yetu. Ngoja niwaonyeshe, ngoja niikopi hii. Haya ni matokeo, na hizi hela kila mtu kweli kazipata, na hizo hela kila mtu anazo kwenye wallet yake. Nitaiweka hapa ID namba 406. Hii ni timu yetu, mwenye nayo yupo, mnamfahamu. Yeye mwenyewe akipenda kuitaja ataitaja, akitaka kusema mnitaje basi. Na wallet yake iko hapa, imeunganishwa. Na yeye yuko level ya 5 x3, level ya 7 x4. Zimebakia level 5 tu. Yaani hata tujafika nusu ya project tu, alishavuka nusu. Kwa sababu level 12 ni level 6 nusu. Sasa hivi yuko level ya 7. Hata tujaanza project. Ina maana mpaka tunaanza project atakuwa kama level ya 8. Wiki ya kwanza tu hivi itakuwa level ya 9. Kwa inawezekana tukamaliza level ya 12 tukafuta, yani hata mwezi mmoja hujaisha. Yani hata wiki 4 hazijaisha, inawezekana tukawa tumeshafuta zote. Kwa sababu matokeo ni makubwa. Na ninaiona siku 100, sina doubt yoyote, ni lazima zile dola 139,000 zipatikane. Yani sina chembe ya doubt. Wewe usipopata, mimi lazima nipate. Sasa na wewe ni lazima upate. Yani wewe sema hicho kitu, omba Mungu, mshukuru Mungu, pambana, kwa sababu kila mtu anapambana. Yani itakuuma sana siku ukiwa unaona akaunti za watu wengine wamepiga hela halafu hujapata na umeanza nao. Kwa hiyo huyu kapata hicho kitu. Ngoja niangalie katika partners wake. Partners wake Yeye kaizidi ile akaunti ya juu yake, na huyu hapa ana partners wawili, mmoja kapata dola 1560, mwingine ana dola 75. Huyu aliyepata dola 1560 ni mdogo wangu George, yeye ni mdogo wangu, ndio upline wangu, amepata dola 500,000, dola 1560. Na sio kwamba yeye ana watu wengi sana, ana watu wachache, lakini atapambana mpaka project inaisha, atakuwa amepata watu wake 6 ambao atakuwa anaongoza, atakuwa anafanya nao kazi, atakuwa anawahimiza, anawatia moyo ili sasa waweze kwenda, kwa sababu ni lazima sisi viongozi tuonyeshe mfano. Ni lazima sisi viongozi tuwe na watu wengi. Huyu hapa watu watatu tayari, mmoja wao ni mimi. Mimi ni mmoja wa watu wake. Kwa hiyo hapa inabidi aongeze watu wengine, na hawa watu wote hawapaswi kuwaacha nyuma. Ukiangalia hapa level 1 wako watu watatu, level ya pili wako wawili, alafu level ya tatu mmoja mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi hapa ndio nimevuka nikaenda huko. Kwa hiyo sasa kazi yake yeye ni kuwasaidia hawa na wenyewe wasogee. Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Wasibakie huko nyuma, waambie wasogee, twende level ya 12 pamoja. Vinginevyo wewe huwezi ukaqualify kuja kwenye trip ya Dubai, kwa sababu utakuwa wewe mwenyewe umefika, lakini hujawasaidia watu. Na hii lengo ni kusaidiana. Pigia kelele Helen, mpigie kelele Darius na watu wake. Darius, pigia kelele watu wako, saidia watu wako, tukishirikiana kwa pamoja. Na mimi hapa tukishirikiana na kwa pamoja na watu wangu. George, piga kelele na mimi, piga kelele na watu wako. Innocent, piga kelele na watu wako. Wasaidie. Unapokuwa unawasaidia wanapata. Kwa nini mwingine apate dola 1500 alafu mwingine awe hajapata? Umeona? Angalia, ameshapiga recycle. Kashapokea malipo ya kwanza, kafuta. Anaanza upya. Kafuta hapa, kafuta hapa, anaanza upya. Hapa bakiza lipo moja, anafuta. Hapa malipo mawili, afute. Malipo mawili, afute. Yuko level ya 7. Sote tuko level ya 7. Tunaenda. Katika hawa partners wake watatu hawa, leo tunaongelea testimonies. Hii hela iko mikononi mwake, ndio anayotumia. Partner mmoja ana dola 15 na hajasajili mtu. Huyu hapa sibona hajasajili mtu, ana partner 0 huyu, lakini ana dola 15. Maana yake yupo katika timu inayofanya kazi, kapata malipo bila kufanya kazi. Mwingine ana dola 10, ana mtu mmoja, huyu mwenye mtu 0 kapata zaidi ya huyu. Lakini chini yake George ana mimi, huyu hapo ni mimi, dola 2230. Hiyo ni akaunti yangu ya kwanza. Nina akaunti mbili, nimeamua moja moja, mimi nimeamua ya kwangu moja, moja ya mke wangu. Umeona sasa? Ngoja nikuonyeshe sasa hiyo akaunti. Ukiangalia sasa 1357. Hii hapa, hii hapa, si hapa, watu wawili tu. Yaani wewe unahitaji kuwa na kundi kubwa la watu. Tena wote wawili, mmoja yuko hapa ananisikiliza na nitaonyesha akaunti yake. Yuko respect sana. Yupo hapa ananisikiliza. Kamanda wangu tuko naye, tumefanya naye kwenye Ethereum, tulikuwa naye Dubai hapa. Tunafanya naye kazi. Sasa hivi yuko huko Mwanza anapambana. Hawa ndio partners wangu wawili tu. Lakini angalia matokeo walioyapata. Mmoja ana dola 905 ananisikiliza. Mwingine, hii ni akaunti yangu ya pili, ina dola 2595. Sasa hiyo si ni karibia dola 5000. Sasa dola 5000 si huwa tunanunuaga cryptocurrency? Ngoja niwaonyesheni. Si huwa tunanunuaga cryptocurrency? Kwani cryptocurrency tunanunuaga kwa bei gani? Cryptocurrencies tunanunua kwa 2500. Ngoja niwaonyesheni online calculator. Si huwa tunanunuaga kwa 2500.
Okay, sasa ukiangalia hiyo karibia dola 4,900, 4,900 na kitu mara 2,500, milioni 12,250,000. Hiyo nimeipata mimi katika wiki hizo. Hayo ndo matokeo yetu. Kwa hiyo hii hapa inanionyesha kwamba wiki moja ijayo tena naweza nikawa milioni 20. Tukianza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, 50, pepe 4, 5, 6, 100. Huko mwezi wa pili wa wiki ya siku ya 70, 80 huko mnakuwa mnaona nakuwa tunaandika hapa. Hapo ngapi? Milioni 80. Inaenda inaenda inapigwa ile, ikifika dola 130,000. Na ukitaka kujua sifa za kwamba tunaenda kupata, ngoja nionyesheni sifa kwamba tunaenda kupata. Kwa nini? Nitawaambia sifa kwa nini tunaenda kupata. Kwa sababu katika ile project 100 days tulisema mtu ukipata malipo ya cycle mbili, yani malipo 6 katika X3 na malipo 3 katika X4. Ukipata malipo 6 X3, ukipata malipo 3 X4, unapata dola 139,000. Angalieni sasa hapa na watu wawili tu, malipo mangapi nimepokea hapa? 1, 2, 3, 4. Sawa? Maana yake hapo ni kwamba yamebakia malipo mawili tu. The same applies to hapa. Sasa tuangalie hapa partners mwingine aliyoko chini sasa, hiyo account katika hawa. Sasa nitaiacha hii ya kamanda wangu yuko hapa, nitachukua hii ya kwangu, lakini na yenyewe pia tutaionyesha, au yeye mwenyewe ataongea mafanikio yeye ameyapataje hapa. Angalieni hiki kitu, tunaenda tutawaonyesha watu wote hapa, wataonyesha. Wakishaonyesha sasa, angalieni hii account hii hapa, tumesema watu 6, lakini mimi nishapiga 8. Kwa 8 nikiwajumlisha na ile ya juu wawili wamekuwa 10. Kwa hiyo nimewabakiza wawili ili mimi kuwa na watu 12, lakini nimeamua kuwapanga hivyo. Kwa hiyo nitaweka watu 12, lakini nitazidisha, nitatia watu 20 hapa, 20. Mimi sitaki kwenda na level, mimi nataka watu wakiwa wamelenga 130,000, mimi nalenga 200,000, 300,000. Yaani mimi milioni ziwe 600, 700 huko. Hata kweli nikiwa nateseka, niseme kweli nimeteseka na niko tayari na ninateseka kweli na nateseka na marafiki zangu kweli kweli kwa ajili ya hayo matokeo. Sasa angalieni, si tumesema malipo 6? Malipo 6, si ndio? Angalieni huyu hapa akaunti yangu hiyo. 1, 2 reinvest. 3, 4 reinvest. 5, 6 reinvest. 7, 8. Yaani vile vigezo vile vya kupokea malipo 6 ili upate dola 300,000, dola 139,000 tayari, yaani katika level ya kwanza tayari hicho kigezo kimeshapita. Umeona? Tayari yani hapo tu kigezo ni malipo 6, huku tayari ni malipo 8, hapa malipo 8, hapa malipo 8. Hapa sasa hapo ndio bado kidogo hapa. Hapa ndio bado kidogo. Hapa yameshaingia matatu. Bado matatu. Sisi tunaendelea. Hiyo maana yake hiyo ni indication kwamba hata tujaanza project 100 days ile target tushaipita. Kwa sababu unatakiwa uanze na watu 6, tayari hapa wameshafika 8. Na wengine tayari kesho tunawasajili, wanakuja watafika 12, lakini mimi nataka niende 20. Sasa ukiangalia huyu sasa katika watu wake 8, angalieni kwamba ni nini kinachoendelea. Huyu hapa hivi, haya ndio matokeo hapa. Ukimwangalia huyu chini ana dola 1815. Kabakiza mtu mmoja, ana watu 6. Huyu ni Innocent, yuko hapa anaongea. Innocent yeye alifunga safari kutoka Tanzania Akaja Dubai hapa akiwa anatafuta kazi. Sasa yuko anajifunza project. Haya ndio matokeo yake. Haya, wa pili huyu hapa ana mtu mmoja, ina maana akabakiza watu sita, ni Mnigeria, anaitwa Clement. Mtamuona. Angalieni huyu hapa mwingine huyu. Huyu sitamtaja jina. Ana dola 290. Ni mtu fulani hivi, sitamtaja jina. Ana mtu mmoja. Huyu hapa yeye jamaa yangu yuko Marekani. Hajasajili mtu hata mmoja. Kapokea dola 5. Na watu kama hawa ukishangaa tumefika dola 100,000 unashangaa na dola 30,000. Huyu hapa ni Ellen, yuko hapa, yuko busy huko Marekani. Hii hapa ana mtu mmoja ambaye ni Mr. Darius. Huyu hapa, haijalishi una watu wangapi, unaweza ukawa na watu wengi lakini matokeo ni madogo. Matokeo ni madogo. Ukija hapa kuna huyu hapa ana mtu mmoja, sasa simkumbuki jina, lakini leo hayupo, ngoja niachane naye. Kuna huyu hapa rafiki yangu Mnigeria, hajasajili mtu, sifuri, ana dola 45. Anaenda mle mle. Huyu hapa alikuja jana. Hii account hii hapa imesajiliwa tarehe 16 mwezi wa 6 juzi. Hii account imesajiliwa juzi, kashapiga dola 710. Hapa dola 710. Sasa watu wataeleza, waeleze matokeo yao. Ukiangalia katika timu ya Innocent katika watu watano na wenyewe wamepiga. Ukija katika timu ya Ellen hapo na Darius na watu wake hapa hapa na wenyewe wamepiga, wamepata. Mwanzo wao sio mbaya, mwanzo wao ni mzuri. Wakina Mr. Alois wako vizuri, ni watu wazima ambao wanajua wanachotaka, wanasikiliza, wanaona tunapambana na hiki kitu. Yaani hawa ni watu wa kisasa, yaani watu wa kisasa, na wanawapita vijana wengine, wanawapita vijana wengine, wanawapita kwa sababu wamekubali. Huyu hapa ni Ellen. Wamepata. Sasa sijui, yani sijui mtu unasubiria nini. Sasa hapa ni mwanzoni, hii ni wiki mbili, chini yake kuna partners 10. Kazi nzuri sana ya Mr. Darius, kazi nzuri sana. Na hapa tayari ana watu 6. Ngoja nimwangalie yeye. Ana watu 6 kashakamilisha. Sasa hapa ni kazi, ni kuanza kuwaorganize hawa watu 6 sasa. Hawa watu 6 kama mimi ambavyo kwangu nimewasaidia wamepiga hela, basi na mimi Heleni, Darius tunashirikiana kwa pamoja ili kila mmoja aweze kwenda. Nikiangalia hawa watu sita wameenda mpaka level ya pili. I mean watu wanne watano wameenda level ya pili, mmoja kaenda level ya 4. Mmoja kaenda level ya 4. Kwa hiyo hawa watu 6 wote hawa, ili Darius aweze kukuja Dubai, aweze kupata zile promotion, lazima hawa wote awabebe, tusaidiane taratibu, tuwalete level ya 9. Atapokea iPhone yake au cryptocurrency au cash, lakini yeye atakuwa amepokea, kwa sababu hapa so far kwenye hapa ameshapokea dola 120. Ina maana akiwapeleka mpaka level ya 9 hawa watu 6, chukua dola 1250 mara 6 na maricycle mengine karibia dola 10,000 kapo, anaongezewa na kengine. Akija X4 huko ndio usiseme, yuko tayari level ya 7, lakini watu wake na wenyewe wamesha level ya pili. Kwa hiyo hapa ni kufanya kazi kubwa sana, wawe na utaratibu, Kufika siku ya nani, wawe sasa wakisema wanaanza project 100 days wakiwa level ya pili, basi wiki ya kwanza waende level ya tatu, wiki ya pili waende level ya nne, wiki ya tatu waende level ya tano, wiki ya nne level ya sita, wiki ya tano level ya saba, wiki ya nane, wiki ya tisa, wiki ya 10, 11, 12, wiki 12, miezi mitatu hiyo. Tunakuwa tumebakiza wiki tatu kumaliza zile siku. Kwa lazima kuwe na malengo. Darius akae na watu wake, aanze kuwasaidia, aanze kuwaongoza, sio tu kuwasajili, tuwasaidie wapate, kwa sababu akisajili hapa wewe utapokea, lakini inabidi tuwasaidie wapate, tufundishe, tuwaonyeshe, tuwaongoze, tuwe pamoja nao, tuzunguke, twende tukawasaidia kufanya mikutano, waweze kuwa na watu wao, ili kundi kubwa lote liweze likapata, liweze likauza, liweze likafikia yale malengo. Darius akipata hizo hela atasaidia watu wengi. Mimi nikipata nitasaidia watu wengi. Eleni akipata atawasaidia watu wengi. Deus akipata atawasaidia watu wengi. Kwa familia nyingi sana zitapata mafanikio. Mimi ni hayo ambayo naweza nikawaonyesha. Sasa siwezi kuyaonyesha yote, yani siwezi, yani ziko nyingi, yani kuna njia nyingine zimeenda huku zimeingia huku. Ngoja nitafute ya Mr. Innocent, ya Innocent, alafu sasa nikimaliza nitamkaribisha Innocent, ataongea, atuonyeshe alivyofanya. ID yake ni namba ngapi Innocent?
37.
37 60
37 67.
37 67. Hii hapa account ya Innocent. Innocent. Huyu hapa dola 1815 kasajili watu watano. Katika hawa watano hawa watatu wamefika level 2. No, watatu wamefika level 3, mmoja akafika level ya 5. Ina maana Innocent anapaswa kuwabeba hawa watu wote, hamna kumwacha mtu nyuma, wafike kule wanapotakiwa kufika. Ukifika wewe mwenyewe, hawa watu umewaacha huko, maanake wewe sio great leader. Komaa nao, wasaidie hawa watu wote, katengeneza hela nyingi, kapata hapa kwenye X4 kapata dola 1610, lakini katika X3 kapata 200. Kwa hiyo watu wajueni, katika X4 ndipo ambapo kuna hela nyingi ukilinganisha na X3. Sasa huyu Innocent ukiangalia partners wake anafanya kazi nzuri sana. Niko naye hapa ananisikiliza. Umeona kuna partners wake baadhi, dola 135 tayari ana watu wanne. Kuna partner ana dola 70 ana watu wawili. Huyu partner ana 0, hajasajili mtu. Huyu ana dola 205 ana watu watatu. Huyu mtu ana 0, hajasajili mtu, yuko level ya kwanza X3 na X4. Huyu yuko level ya 5, X3 yuko level ya 7, tayari ameshapata dola 205. Huyu ndio anayeongoza katika hii timu na amekuja baadaye, amekuja tarehe 14. Kwa hiyo huyu mtu, huyu structure, huyu ana level moja, level moja. Hapa ni lazima kazi ifanyike kubwa. Sasa hiyo kazi mimi nitafundisha hii kazi sasa, inabidi kila mtu afanye, kwa sababu kuna promotion kubwa ukifanya hii kazi. Ukifanya kazi na hao hapa ndio wewe utapokea na wao watapokea. Ukiwaacha utapokea, utapata hela. Basi mimi nataka tu nimalize na nimkaribishe ndugu yangu Innocent atueleze hizo dola 1800 amezipataje, na anaweza akaeleza watu jinsi ambavyo kafanya, ni nini amefanya, na hawa watu wafanye nini ili waweze kufikia mafanikio, na anaonaje siku 100. Je, anaona matumaini katika hizo siku 100? Karibu Mr. Innocent.
Asante sana, asante sana Mr. Goodluck Malima, asante sana kiongozi. Kwanza kabisa sijui niseme kwa namna gani Forsage imeweza kubadilisha mtizamo wangu. Forsage imeweza kubadilisha namna ya ufanyaji kazi wangu, lifestyle na mambo ninavyoyaona. Mimi nilipokuja Dubai nilikuja kwa sababu zangu binafsi tu na kuweza kuangalia mambo yakoje. Lakini nilikutana na Goodluck ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 5. Nilikuwa sijui chochote kuhusu blockchain technology, nilikuwa sijui chochote kuhusu Forsage. Alinichukua siku chache nikajifunza kama wiki moja hivi. Tarehe 2 ambayo ilikuwa ni Jumanne, baada ya kuwa nimeelewa, kwa sababu nilijifunza usiku na mchana, usiku na mchana bila kuchoka. Ilipokuja kufika tarehe 2 nilijiunga na Forsage smart contract ya Binance. Ndani ya masaa 4 kushuka chini nilikuwa nimeshapata dola 125. Mwanzo nilikuwa siamini amini. Ndani ya siku 2-3 zijazo nikapata dola 290. Na bahati nzuri mimi kilichonifanya nikafika hapa, siku ya kwanza Goodluck aliposema na nintroduce kwenye hiki kitu, nilikuwa na marafiki zangu watatu. Nikawaambia kuna kitu hiki 1 2 3, naombeni tuhudhurie webinar kadri tuweza. Tuhudhuria wote tukajifunza, tukajifunza, tukajifunza. Immediately mimi nilipoanza tu na smart contract yangu, wao waliingia chini yangu kwa level tofauti. Tulikubaliana tuanze na level ya 3, X3, na level ya juu ya 6 kwa X4. Nilikuwa nimebakiza hela kidogo pocket money yangu kwa ajili ya vitu vyangu kidogo, afu niweze kurudi nyumbani. Nikaichukua, ilikuwa ni dola tatu, nilikuwa dola 400, nikachukua dola 350 nikaiweka huko, nikasema walo na liwe. Nikaamua kujitoa na kujicommit, nikaamua kutake risk, nikaamua kusacrifice lolote na liwe. Nikaingia. Nilipopanda zile level za juu, kilichotokea na hawa watu wangu, kwa sababu walikuwa hawajajiandaa sana kuseti pesa za kwenda level za juu, wakaanza kwa level za chini. F3 wakaweka level 3, so wakaweka level 3. Maajabu yalianza kutokea mimi nilipopata spillovers. Nilipopata ile spillover nikaona hiki kitu ni kikubwa kuliko mimi, hiki kitu ni kikubwa kuliko mtu yoyote kati yetu. Nimuingiza dawa tumbo moja, akaingia akabutua mpaka level ya 7 kwa dola 700 kama na 20. Dadangu akamuingiza kakaangu, na mimi nikawa nimeshapata spillover, nikamuingiza mke wangu akaingia. Mdogo wangu yuko na yeye huko duniani sehemu nyingine anahangaika, na yeye akaingia. Kwa hiyo ukiangalia kwenye familia yetu sisi wote tumeingia kwenye Forsage smartphone kwa sababu tulijifunza, tukaelewa na tukawa na commitment. Kwa hiyo mimi niliangalia watu wangu wa karibu ambao watakubali kujifunza mimi, walikuwa marafiki zangu watatu. Baada hapo nikaenda nikaunganisha ndugu zangu, tena ndugu zangu wenyewe walikuwa ni wazito wazito sana, nikajifundisha nao taratibu. Na ukiangalia tangia wamejiunga hawa ndugu zangu ni kama wana siku 3 au 4, na hao ndugu zangu wameshajitengenezea mzunguko wao. Baada ya hapo kuna marafiki zangu wawili na wenyewe wakaja sasa wakajiunga nyuma yangu. Na ninachofanya kila siku hao watu walio nyuma, hao watano walioko nyuma yangu, ninawapushi tuweze kusogea. Kila siku napambana, walikuwa wako level za chini, na hawa watu walio unaona na sifuri sifuri, tunapambana kila siku kuwatoa hapo tulipo. Kwa hiyo tunafanya kazi usiku na mchana, tunafanya kazi bila kuchoka. Wakati mwingine hatujui muda wa kula ni saa ngapi, tunaamka asubuhi inatukuta kesho yake asubuhi tena hatulali. Mimi sijui ni kitu gani, yani ni kama superstition, kwa sababu tunaweza siku mbili mfululizo hatujalala, na kesho yake tena mnajikuta mnafanya kazi, mnajikuta hamli. Mpaka mimi namwambia Goodluck tule, hatusikii njaa kwa sababu ya kufanya kazi. Sasa tunaogopa tunaweza kupata madonda ya tumbo, afya na yenyewe ni muhimu, lakini tunakuwa tunapiga kazi kweli kweli. Nilipokuja mwanzoni baada ya kujiunga nikapata nikasema nataka nipate laptop nzuri ya Apple, nilikuwa narudi nyumbani nipate na zawadi kwa kutokea Forsage, lakini ninataka ninunue gari la Forsage kabla sijarudi Tanzania. Yaani naondoka na gari Dubai, gari kali na kuja nalo Tanzania. Nyinyi mnataka dola 100,000. Ni kitu kizuri, kinaonekana kweli kinafikika, ila ndani ya miezi mitatu mimi ninaona kabisa kuna zaidi ya dola 100,000, kuna zaidi ya dola 200,000, kuna zaidi ya dola 300,000. Kuna watu watapiga mamilioni hapa.
Kwa hiyo ni kufanya kazi. Mimi nimeamua kujilipua, nimechoma boti. Nilikuwa tiketi yangu ya ndege nirudi tarehe 5, tarehe 8 mwezi wa 6. Ile tiketi wakaniambia niongeze dola 80,000, baadaye wakaniambia niongeze dola 180, nikaambia family lie, nikaachana na hiyo tiketi. Nikataka nirudi Tanzania tarehe 26 mwezi huu ili Jumaa tarehe 5 niwepo kazini, lakini kwa sababu launch excuse me, kwa sababu launch ni tarehe 26, nikasema siondoke tarehe 26 mpaka launch nikute hapa hapa Dubai. Nitaondoka tarehe 4 Jumapili, nitanunua nguo ambazo nikifika kama ni alfajiri, muda wowote ninaoga, ninaenda kazini. Mambo mengine yatajisoti huko huko. Nimeamua kuchoma boti, ninataka nipate matokeo chanya. Ninafanya kazi usiku na mchana, nasaidia timu yangu, tunakutana, tunavutana, na wameanza kuelewa. Mwanzoni walikuwa wagumu, wame trust process na wanakuja kwa kasi. Nitawashangaza na nyinyi pia mtatushangaza. Kwa hiyo cha msingi ndugu zangu, tuna siku 100 tu za kujitesa. Siku 100 ukijitesa vizuri ni sawa na umefanya kazi miaka 7. Ni sawa na umefanya kazi miaka 10 ndani ya miezi 3. Sasa si bora nijitese hivyo? Nimeteseka nasoma darasa la kwanza mpaka la 7. Nimeteseka nasoma form 1 mpaka form 4. Nimeteseka form 6, form 5. Chuo unaenda unasoma tu, unasoma tu. Alafu kwa kweli nisiongee sana, naomba nimrudishie kiongozi good luck, kwa sababu I'm super excited. Yani nina energy, sijui nieleze vipi. Ndugu guys, tupigeni kazi, tutayaona matokeo.
Asante sana Innocent, kwa kweli nathibitisha hicho. Nilimfundisha, nimemtrain sana na kweli ameahirisha tiketi yake na amefanya na amepata matokeo, na yale matokeo yamempa nguvu. Dola 1,800 ni karibia milioni 4 za Kitanzania. Umeona? Sasa sio kitu, ni kitu ambacho mimi nataka yeye ameeleza, anafanya kazi na anafanya kazi na timu yake na anafanya kazi na ndugu zake. Kaanza ndugu zake, amesema hawezi kupeleka utajiri wake nje, lazima utajiri uanzie katika familia yake. Sasa anapokuwa anaenda kwa familia yake, basi maana yake ni kwamba wakishamwamini yeye ndio anaenda kule. Sasa ina maana familia yake tayari, umeona dada yake ameshatengeneza dola 205. Ina maana tukienda mpaka siku 100, yeye akawa amepokea, dada yake amepokea, kaka yake amepokea. Kama mimi ukiangalia, mimi hapa, mimi nikipata mdogo wangu, kwa sababu ukiangalia hata katika Ethereum, ukiangalia mimi nimepata, mdogo wangu George kapata, mke wangu kapata, shemeji yangu John kapata, shemeji yangu Joseph kapata, shemeji yangu Eva kapata, mme wake kapata. Maana yake katika familia kila mmoja anakuwa amepata. Sasa usifanye mwenyewe, yani kikitu wewe amini na uthibitishe, alafu uende mbele. Naomba nimwalike Mr. Darius, alafu baada ya Mr. Darius Helen akiwa kama atakuwa na nafasi, kwa sababu yuko ofisini na hisi. Mr. Darius nimewaonyesha amesajili watu 6. Huyu ni mtu mzima. Nategemea vijana wangekuwa na spidi zaidi yake, lakini ni mzee ambaye ana mapafu ya farasi, anapambana. Yaani kuna vijana wengi ambao hawawezi kumfikia. Saa 8, saa 7, saa 9 mnachati naye. Sio kwamba ilikuwa kazi rahisi kwake, hapana. Siku tunasajili mimi na Mr. Darius tulitumia zaidi ya masaa 3. Network inasumbua hivi hivi nafanya, lakini yumo na mimi nipo navumilia. Inawezekana ningeweza ku give up nikasema hawa wazee bwana wanasumbua, lakini siku give up, nikaenda naye. Lakini yeye kupitia yeye alileta mtu ambaye subirini tu mtakuja kuona. Yaani kupitia yeye katuconnect na watu ambao wako Mbeya, watu wa maana, watu ambao wewe kweli ni watu wazima, wanajua nini wanachotaka. Wanaona kweli sisi ni watu wazima, lakini wanatoa heshima yao, wanawasikiliza vijana, yani wako coachable. Yeye ataeleza Nini siri ya mafanikio yake na ana ushauri gani sisi kwetu? Je, anaamini katika hizo siku 100 kweli kuna mafanikio atakayoyapata na kitu alichokipata yeye, hiyo dola 185, je, angeweza kuipata tu kwa kuongea? Yani angekuwa anaongea tu. Sasa hivi anachoongea ni Forsage, anamefungua tu group la WhatsApp. Hiki ndicho kitu amekipata. Je, angeweza kukipata katika vitu vyake vingine huko kwa kuongea tu? Lakini hapa ameongea kwa kushirikiana na sisi amepata, na ana watu 6 tayari. Manake mimi tayari naweka nguvu, George anaweka nguvu, kila mtu anaweka nguvu kumsaidia ili tuweze tukatengeneza testimony kule. Mr. Darius, karibu.
Nashukuru sana Mr. George kwa kunikaribisha na mikushare ya.
Mr. Darius, unaweza ukasogelea simu yako kwa sababu uko mbali hatusikii.
Halo, unasikia? Sasa unasikia? Halo?
Tunasikia kwa mbali. Unaweza ukasogeza simu yako karibu.
Halo, unasikia sasa?
Hapo tunakusikia.
Unaweza ukasogeza simu yako karibu. Hapo tunakusikia.
Unanisikia sasa? Unanisikia?
Ndio.
Sasa unanisikia?
Tunakusikia.
Ndio.
Aha. Nashukuru sana.
Tunakusikia.
Nashukuru sana Bwana George kwanza kwa kunitia moyo na kuwa pamoja na wewe hatua kwa hatua. Wewe ni mwalimu mzuri sana. Lakini niseme ukweli, mwanzoni aliponishirikisha dada Helen, nilifikiri ni kitu cha kawaida tu. Kwa kweli Helen ameanza kunishirikisha kuniambia nijiunge na Forsage. Nimeijua tangu mwezi wa 8 mwaka jana, lakini nilikuwa sijaipa uzito kwa sababu
Naona kama amestuck, atakuwa yani itakuwa tatizo kidogo.
niliona kama ni kitu cha labda cha kawaida tu.
Itakuwa tatizo kidogo.
Amehakikisha. Mimi nilikuwa na lengo, mimi ni mtu wa mashirika, mara nyingi nafanya kazi kwenye mashirika ya kigeni. Nimefanyia CIPR ya Ufaransa, nimefanyia ODA, nimefanyia British Council humo na mashirika mengine. Kwa kweli mi kichwa changu kinawaza mashirika tu. Kwa hiyo kazi zangu ni za mkataba, naweza kupumzika mwaka mmoja, miezi kadhaa, niko kwenye shirika lile. Lakini hapa baada ya kupata wazo hili, kuelimishwa na Helen na kuja hapa kupata presentation mbalimbali, kwa kweli nimeahirisha kuajiriwa. Nataka nipambane hiyo miezi mitatu niiangalie. Sitaki, unajua kuajiriwa ni utumwa lakini unapojitegemea unafanya mambo yako, maana yake ni kwamba unatengeneza future yako wewe mwenyewe, iko mkononi mwako. Utaanzisha miradi hii na ile, utasaidia watu wengi. Unaona, sasa mimi sitaki tena kuajiriwa. Baada ya hapa nimeamua kuweka effort, na mimi nimeshirikisha. Ukiangalia wote niliowashirikisha, yani ni watu wa karibu na mimi, lakini bado natoka nje, naenda hata nje zaidi ya hapa. Sasa hivi nategemea watu karibu 15 wameahidi kwamba nitawaandikisha. Sasa hawa siwaleti kwangu, nataka niwawezeshe watu wangu. Nashukuru wengine hapa wanafanya kazi kwa mfano dada Sera, nashukuru kwamba ameandaa watu wawili niweze kumuunganisha nao, niongee nao mimi, wakubali na waweze kuunganishwa. Mmoja tayari amekubali na amependa, bado mmoja sijaongea naye, lakini bado namuongezea watu wengine wawili, na wapa wawili wawili, naendelea hivyo kwa sababu mimi nataka nisaidie hawa ambao nawaita watoto wangu sasa katika business, halafu nitawasaidia na wajukuu zangu nao, ili waweze kuwa na power ya, wawe na hamu na waweze kuwa na nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo tukienda vile, pamoja na kwamba tunasaidiana kupeana mawazo ya kwamba wao wawajibike, lakini mimi pia naona nawajibika kabisa. Ningeweza kuweka hata watu 10, 15 chini yangu, lakini nimeona niwe naisaidia timu yangu. Na nikiangalia miezi mitatu huko baadaye, kwa jinsi tulivyoanza, mimi naona kuna the bright future kwa kweli. Na pia tunashukuru ninyi wenzetu mmekuwa wawazi, Mnaweka vitu kwenye YouTube. Unajua, mngefanya kisirisiri ingeweza kufanya watu waanze kuwa na mashaka kwamba da, au watu labda namna gani, lakini mko wawazi, mmeweka vitu kwenye YouTube, mnafanya mambo bila kificho. Sasa hii kwa nini mtu asiamini? So mimi ningewasihi ndugu zangu wapuru socks, wavute socks, wavae mabuti, wapige kazi kama jamaa yangu aliyetoka kuongea sasa hivi, nimependa sana, anasema hata usingizi anakosa. Mimi mwenyewe sasa hivi hata usingizi saa ingine naahirisha. Unakuta nikikumbuka kitu, mimi ni mtu wa imagination, naweza kukumbuka kitu au watu ninaotaka kuwa focus, basi naamka hata saa 8 saa 9 ya usiku naandika mahara, notebook inalala karibu na kitanda changu, na hakikisha nimeandika kesho nisisahau. Sasa okay, asante, na nafikiri tunaomba Mungu ili atusaidie tuweze kufika tunakoelekea.
Kwa kweli ninaheshimu sana alichokisema Mr. Darius. Mnaweza mkamuona tu umri wake, ni mzazi wa watu wengi hapa. Kitu anachokifanya kwetu sisi vijana hatuna excuse yoyote. Yaani hatuna excuse yoyote kwa nini tusifanikiwe. Naona Shamus Jumanne alikuwa ananyosha mkono. Sijui kuna kitu chochote unataka kusema Shamus? Unaweza ukajiunmute. Jiunmute. Bonyeza hiyo alama nyekundu hiyo, kialama chekundu hicho. Bonyeza hicho kialama chekundu cha mic. Bonyeza alama nyekundu ya mic. Naona bado anahangaika. Ngoja tumsikilize Mr. John. Mr. John yuko katika mazingira mazuri ya kuongea. Nimeona akaunti yako imepata $900, nimeonyesha una experience kubwa, ni business partner wangu, tumefanya kazi vizuri. Sijui una chochote cha kusema Mr. John?
Siko kwenye mazingira mazuri sana, nimejificha sehemu, siko kwenye mazingira mazuri sana.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Lakini nimefurahi kwamba upo pamoja nasi. Basi ngoja nimalizie na dada yetu Helen ambaye anafanya vitu, yani katika watu ambaye mimi niko nao karibu tunafanya. Helen, unaweza ukamalizia.
Wa Ataya ambapo zaidi ya watu 100 waliuawa katika
Asante sana kwa kunipa fursa hii.
I'm sorry.
Ukweli ni kwamba nilipoanza hii mambo ya Forsage, wakati tumeanza na Ethereum, tukaja Trons, baadaye tukaja kwenye hii BUSD. Kwa kweli hii BUSD imenivutia sana, na baada ya kiongozi Maruma Goodluck kuketi na mimi na kunisomesha somo likaingia, nikaelewa vizuri. Kwa kweli hii sio kitu cha kitoto, ni kitu cha kuchukulia serious na kufanyia kazi kwa bidii. Inabidi utafute katika simu, labda una watu wangapi, una watu 200 wa kuchati tu. Kwa nini usipate hapo watu 6, 10 ambao wako serious? Ukiona mtu haelekei unaachana naye, asikupotezee muda, kwa sababu huwezi kumbembelezea mtu pesa zake mwenyewe. Lakini watu kama kina Darius ambao wana mwitikio mzuri na wanachukulia mambo serious na wameanza kufanyia kazi, ndio watu ambao tunadili nao sasa. Kwa hiyo kila mtu anao watu, na yule ambaye unamdhania kwamba labda hafai ndiye anayefaa. Sasa mimi nimepata watu wachache tu, nikapokea dola 775. Sasa ni kazi gani ambayo utafanya kwa siku mbili ikupe dola 775? Hakuna. Na bado tunategemea mengi zaidi. Tunaomba tuwe mabalozi wazuri Tuwaeleze na wengine ili kusudi waweze kukamata hii fursa bado mapema. Na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ameshasema, jamani, tusichelewe hizi fursa, tuwaambie watu, tuanze na watu wetu wa karibu ambao tunawaamini, watakuja kutushukuru baadaye watakapoona matokeo. Tusingoje watu wameshaingia wote, kila unamtafuta anakwambia mimi ni member tayari, kila unamtafuta atakwambia mimi ni member tayari. Ni kuwahi sasa. Asanteni sana.
Asante sana dada yangu Helen. Kwa kweli katika watu ambao mimi nitafurahi sana kuona wanafanikiwa ni huyu dada, kwa sababu mtu anaweka nguvu zake, imani yake. Kwa hiyo lazima nipambane. Ndio maana naweka nguvu sana kwa Mr. Darius, kwa Mr. Alois, kwa Mr. Abraham, dada Stella na wengine wote. Kwa hiyo kulingana na muda nitakao kuwepo nao lazima nimsaidie. Sasa kila mtu aweze kupambana, kila mtu aweze kufanya ili tuweze tukafikia. Naona Shamusi unaweza ukajiunmute, ulikuwa kuna kitu naona ulikuwa unataka kuongea.
Okay. Nashukuruni sana. Mimi nimekuwa nikifuatilia, lakini nilishirikishwa fursa na Mr. John akanielezea, japo hatujapata muda wa kukaa tukazungumza vizuri. Pia yani Mr. John alitaka kunisaidia na mimi niwe miongoni mwa hao watu ambao wameshafanikiwa ndani ya hii siku, lakini mazingira anayoishi na Mr. John anapoishi ni mbali kidogo, lazima nivuke kivuko. Mimi niko Mwanza upande wa Sengerema, Mr. John yuko Mwanza upande wa mjini, kwa hiyo usafiri na nini, lakini Mr. John ananisaidia sana. Napenda nijue hii fursa na mimi ni invest. Mimi ni kijana nimemaliza chuo kikuu, ajira imekosekana, mtaani tunahangaika. Kwa hiyo nashukuru sana hasa Mr. Goodluck kwa kuwa na wazo kubwa kama hili, na mimi pia naamini japo sijaanza, lakini yani ndani ya hii wiki inayoanza Jumatatu, nadhani kuja kufika Jumatano nitakuwa nimeshaweka mambo yote sawa sawa. Kwa kweli nashukuru sana sana sana.
Mr. Shamus nimekusikiliza. Mr. Shamus nimekusikiliza na kweli mimi hapa John ni shemeji yangu, ni ndugu yangu, nitakusaidia. Mimi napenda vijana. Umeniambia kwamba umemaliza chuo hamna ajira. Nitakusaidia, nitakutrain na nitashirikiana na John ili uweze ukaanza. Uanze walau level 5 X4 na X3 walau hata level 4. Alafu tutapambana kufanya kazi. Na nataka hii video leo baada ya siku 100 uweze ukawa mfano kwa watu wengine. Na hiki kitu tunachoenda kukusaidia basi ukawasaidie na wengine. Umeona, ukawaongoze na watu wengine. Kwa hiyo nitaongea na ndugu yangu John ili tuweze tukaona tunafanyaje. Basi ndugu zangu, mimi nawaomba tuwe na moyo wa upendo, tuwe na moyo wa mshikamano, turuhusu Mwenyezi Mungu atutumie sisi tukawe baraka kwa watu wengine. Tujitoe, tuwasaidie, tusijiangalie sisi, tuwasaidie wao, na wao wakishafanikiwa watasaidia watu wengine, na Mungu pale ndipo atakapotubariki. Basi mimi hapa na nani, mimi na yes, hapa Helen amesema kwamba Goodluck ni mwalimu mzuri sana, yuko tayari kufanya webinar hata ya mtu mmoja mmoja, usipomtumia shauri yako. Kwa hiyo kweli ninasaidia watu wengi na tunatengeneza viongozi wengi. Kwa hiyo tuwasiliane, tufanye kazi, tumalize. Basi mimi nataka tu kuambia kwamba sasa hivi naingia kwenye webinar na timu ya Kenya. Kwa hiyo nitafunga hii webinar afu nitawasha nikiwa nawasubiria wa Kenya ili waweze kuingia. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mr. Darius.
Asante, asante sana kiongozi.
Nilitaka kuuliza utatumia Kiswahili au ile ni ya Kiswahili au ya
Bwana Mr. Darius.
Bye bye viongozi wote, bye bye viongozi wote, bye bye viongozi wote.